Habari ya kazi.
Nzuri sana.
Wewe kwa majina unatambulika kama nani?
Kama Isa Aroni Mwembe.
Asante. Mnajisikiaje huu mradi wa barabara sasa hadi hapa ulipofikia?
Tuna furaha kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Labda sasa mnamwambia nini mheshimiwa mbunge sasa huyo Oran Njeza hadi hapa hadi yani kuhakikisha sasa huu mradi hadi hapo ulipofikia na bado ukiendelea kukamilishwa?
Tunampa hongera sana, spidi iendelee hii inayoenda.
Ndio.
Ndio.
Labda sasa hususan nyie ambao mpo jirani ya barabara kwanza, hata tu tukiachana hata ujirani wa barabara mnanufaika, yani wewe unadhani labda kutakuwa na faida gani ambazo zitakuwa ni nyingi afu hususa kupitia hii barabara?
Kwa sisi kwanza kina mama wajawazito.
Ndio.
Ndio. La pili kuhusu mazao kusafirisha.
Ndio.
La tatu kuhusu tuliopo karibu na barabara na faida kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Na mara ya kwanza mlikuwa mnapita wapi?
Mara ya kwanza kilikuwa kama kinjia kidogo hivi.
Kilikuwa kinjia kidogo.
Kidogo sana.
Ndio.
Teseka sana kufanya maendeleo kuhusu kwetu nini.
I see. Basi kuna lingine jambo la ziada ambalo unaweza kumalizia?
La ziada ni kumshukuru sana Oran Njeza.
Ndio.
Ndio.
Asante.
Vizuri tuone tu kianza kutumika, najua hapo sasa tuko vizuri. Yaani barabara hatujaona kwamba liko baya kwetu. Yaani ni nzuri.
Ndio.
Ni barabara nzuri na ilivyoanza kweli, mradi ulivyoanza kwetu ni vizuri sana.
Ndio. Labda sasa una maoni gani labda au una neno gani la kumwambia mheshimiwa mbunge wako sasa au mbunge wetu huyo Oran Njeza?
Hata sisi tukumwambia tu bwana, tulipokuagiza tumefika, ila bado kingine ambacho hatujakiona ni umeme tu hapo.
Aha, ni umeme. Kwa hiyo barabara sasa mtanufaika kwa kiwango kikubwa sana na mnafurahia sana sasa kuona barabara ikiwa sasa katika yani kuendelea katika kukamilisha, lakini ni kwenye swala la umeme. Ndio.
Ndio.
Asante. Labda kuna jambo la mwisho ambalo unaweza kuongea?
Hata maji kwetu kwa maji ya shida hamna. Maji ndio yapo, lakini yanatoka kwa muda mchache.
Labda sasa unaweza ukamtambulisha mheshimiwa mbunge wetu kwamba ni kijiji gani hichi?
Ambacho kinasumbuka na umeme.
Ana maji hichi ni kijiji gani labda hichi tulichopo?
Hiki ni kijiji chetu hiki, yani ni Mwashala.
Mwashala
Ambayo imeungana moja kwa moja na Wimba.
na Wimba. Kwa kumbe ni kijiji cha Mwashala ambacho kimeungana moja kwa moja na Wimba. Asante mzee wangu.
Cha kwanza kabisa mimi cha kwanza nimshukuru sana mbunge wetu kwamba amefanya mambo mazuri ya kutuletea barabara, lakini kuna kilio ambacho naweza kulia mimi ni umeme na maji.
Ndio. Umeme na maji. Ndio.
Maji hatuna.
Maji hakuna. Labda sasa unaweza kwa maana sasa tuzungumzie kwamba swala la maji limekuwa ni changamoto.
Amina.
Lakini tukiangalia kwamba huku mwanzo kulikuwa hakuna barabara kama ulivyosema mwanzo.
Hakukuwa na barabara.
Kulikuwa na kinjia kidogo sana.
Naam.
Na isitoshe labda nyie kipindi kile sidhani kama mlikuwa mnaweza kwenda mjini kwa kupitia hichi kinjia. Lazima mlikuwa mnazunguka huku.
Lazima tupite Mbalizi.
Lakini sasa hivi tumeona katika mradi huu ameweza kukamilisha barabara hii sasa kuweza kutatua hii changamoto ya barabara. Ambapo kutakuwa na faida nyingi, afu hususa kwamba nyie ambao mpo jirani na barabara, hata kukutembea kwa mguu hii barabara sina shawishi mzee wangu.
Nashawishika.
Inashawishi kutembea kwa mguu hata kama huna nauli.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio. Labda sasa kwenye hili swala la barabara kiukweli tu wewe umechangia kwamba ni jambo la msingi mheshimiwa mbunge ameweza kulifanya.
Na tena ni hakika kabisa.
Ndio. Kwa hiyo na maana changamoto nyingine ipo kwenye swala la maji na umeme.
Maji na umeme.